Oktoba 2020 ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo wabunge, madiwani na rais alipatikana katika uchaguzi huo. Kama ambavyo tunajua, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kupata viongozi ni lazima viongozi hao wafanye kampeni kwa wananchi na wananchi wawachague viongozi hao ili waweze kuongoza kwa takriban miaka 5. Wanasiasa mbalimbali waliahidi ahadi zao kwa wananchi ili waweze kupata ridhaa ya kuongoza kwa takriban miaka 5. Wapo walioahidi maisha bora, wapo walioahidi utawala bora na wapo walioahidi haki kwa kila mmoja. Ahadi kubwa ya mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Hasham Alaudin ni kusaidia makundi maalum ya wananchi wa jimbo lake ambao huenda kwa namna moja ama nyingine kutokana na hali zao za kiafya wanashindwa kujitafutia kipato cha kila siku. Aliwaahidi walemavu kuwasaidia vitu ambavyo wanavihitaji. Wengine walikuwa na mahitaji ya majenereta kwa ajili ya kuendesha biashara zao, wengine walikuwa na mahitaji ya vyarahani na wengine walikuwa na mahitaji ya baiskeli kwa ajili ya kuwawezesha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kutokana na ulemavu wa miguu ama ulemavu wa viungo. Kwa hivi sasa ikiwa ni miezi 7 tu tangu kuapishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari ameshatimiza ahadi za walemavu 10 kuwapatia baskeli, lakini pia walemavu wawili kuwapatia vyarahani viwili, lakini pia na mlemavu mmoja ambaye alimwahidi jenereta kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za music ambayo anafanya kwenye harusi mbalimbali. Baada ya wananchi hao wenye mahitaji maalum kupokea ahadi hiyo ambayo waliahidiwa miezi 7 tu iliyopita na mbunge wa jimbo lao, nao walitoa ya moyoni jinsi ambavyo wamefurahishwa kwa utekelezaji wa ahadi hiyo.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge wa Ulanga Mashariki, Mheshimiwa Salim. Namshukuru mno kwa kunitolea msukusuku wa maisha. Manake mimi bila cherehani maisha yangu hayaendi. Kwa hiyo huyu mheshimiwa namuombea hapa kwa Mwenyezi Mungu na wa malaika wote wa Mungu kwa jambo alilonitendea mimi kwa mwezi huu wa Ramadhani. Nashukuru sana, nashukuru sana. Na na imani kubwa kwa moyo alionifanyia nitafanya kazi vizuri, kwa sababu ametoa bila kinyongo kwa kunisaidia mimi katika hali yangu ya ulemavu.
Mwanzoni kabla ya kupata baiskeli nilipata shida sana, kipato cha familia pale kilikuwa shida, kanyaga matope, naona bana. Kwa hiyo kuanzia leo naona mambo yangu yatakuwa mazuri kwa ajili ya kuongeza kipato pale cha familia, naona sababu nilipata shida sana, mheshimiwa akanisaidia, Mheshimiwa Almasi mbunge. Kwa hiyo mimi niliomba aendelee na moyo huo kunikumbuka mara kwa mara au kunifuatilia juu ya maisha yangu siku hadi mwezi hadi mwaka.
Changamoto kama vile labda unataka kwenda sehemu fulani, unataka labda kwenda sehemu padogo tu na lazima muite mtu akusaidie. Sasa kazi sehemu hiyo unatakiwa uende mwenyewe. Sasa lakini kwa sababu sasa hivi na baiskeli nataka niende sehemu fulani naenda tu mwenyewe. Kwa hiyo baadhi ya vitu fulani nimepunguza. Kwa hiyo itakuwa inanisaidia kwa nje wapi. Maana hiyo huwezi ukatembelea sehemu ya mbali nje nje huku peke yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima ufanye mwenyewe. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru sana. Kwanza nimefurahi. Hii nitaitunza. Na mwahidi nitaitunza, kwa sababu kitu nakipenda nitakitunza, nitakisaidia. Na mwahidi nitaitunza. Kwa nimefurahi sana.
Kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Ulanga, msaidizi wa katibu wa jimbo hilo la Ulanga naye akatoa neno kwamba ni namna gani wanatekeleza ahadi za wananchi hao.
Kwa majina anaitwa Hilda Ngonyani, ni PS wa ofisi ya mbunge Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham. Niko hapa kwa niaba ya katibu wa mbunge Bi Paulina William. Tumekuja leo kijiji cha Mbuyuni, kata ya Minepa, kukabidhi vyerehani viwili kwa wakazi wawili wa Minepa, Bwana Ramadhani Kunjaweli na Ramadhani Muhehahe. Wakazi hao ni walemavu na walionana na Mheshimiwa mbunge wakiomba msaada wa vyerehani hivyo ili waweze kujipatia kipato. Leo hii Mheshimiwa mbunge ametimiza ahadi ambayo aliwaahidi, na niko hapa kwa ajili ya kuwakabidhi hao vyerehani hivyo, na tumewakabidhi siku ya leo.
Asante kwa kuendelea kuiamini Ayo TV na millardayo.com. Mimi nilipotoa kwa nguvu Machupa TZA ambaye nimeahidi kuzifuata zote ambazo zinapaswa wewe kuzipata. Jukumu lako ni kuwa karibu na Ayo TV na millardayo.com kwa masaa 24 ya siku.